Asa mbona umekuja huku jamani, hata benchi la kukaa mna?
Ah, huku nilikuwa naekaeka mazingira sawa, si unaona kuna vimboga mboga hivi hapa vipo. Kwa hiyo sasa nilikuwa navitazama tazama kidogo.
Jana usiku nimekusikia unavyorudi, umepiga sana kelele. Mlango wako unajua mwenyewe unakuwaga wazi, geti kubwa, funguo unayo, sijui uliupoteza, umegonga umegonga, kwa nini hivi? Lakini yote sio wewe, najua ni pombe.
Ndugu yangu sasa naona unaanza kabisa kuingilia starehe za watu.
Hapana, lazima mimi nikuelekeze wewe, ndugu yangu. Mwanangu kakufungulia mlango, mama mjomba kaanguka pale chini, sijisikii vizuri, siwezi kujisikia vizuri. Hiyo ni starehe sawa, kunywa kistaarabu, unakunywa mpaka yani matukio ambayo unahadisiwa unaona uongo au unaona vibaya, we mwenyewe unaona fedhea, unaona na kuingilia, lakini kama unaona vibaya acha. Kunywa taratibu, kunywa inavyowezekana. Mtu mbona anakunywa, anarudi nyumbani kwake, anafua, anapika, anakula, analala, anafanya vitu vyote, lakini wewe ndugu yangu, pombe pombe pombe. Nafikiria hata ungekuwa unawaza kutafuta kazi ya kufanya, au wao wanaokununulia, kwa nini hawakukonekti kazi? We unakaa tu unalewa. Maana hata nikwambia ndugu yangu, we nipe 2,000 tununue japo mkaa, dada mi sina, dada mi mambo yangu hayajakaa sawa, dada mi hivi. Sasa na hizo pombe inakuwaje? Au wanaokununulia hizo pombe, kwa nini wasikutafutie na kazi ya kufanya? Wewe ukaa tu ni mtu tu wa kunyweshwa pombe, wa kunyweshwa tu pombe, kweli ndo inanoga kweli maisha hayo jamani? Wewe mwenyewe hata hujisikii vibaya. Umeamka asubuhi, sijui hata hilo huo mwili sijui kama umeutaka radhi, shati tu umegeuza, sijui ndo umeona umegeuza au mwenyewe unaona umevaa sawa, sijui. Mi siwezi kujisikia vizuri. Wewe ni ndugu yangu, wewe sio mtu baki. Ingekuwa tu mpangaji huko, sawa, mi ningemwangalia, lakini wewe ndugu yangu unaniuma, ndugu yangu wa uchungu, siwezi kufurahia wewe anguko lako. Mjomba wako anakuona unaanguka vile, ndo nini sasa? Mi najisikia vizuri. Yule unamfundisha nini? Anaweza akaona mama anakaa kimya, akaona kumbe hichi kitu kizuri, akapata akili kidogo, naye akawa mlevi. Mtoto anajifunza kutokana na wakubwa wake. Mtoto anajifunza kutokana na alivyolelewa. Kama tunavyoona, tunaunganisha picha. Wazungu watoto wake ukimwambia hivi hivi anakuelewa. Mswahili mpaka umpige mabao, unaona mzazi wa kizungu anamuelekeza tu mwanae kikawaida kama mtu mzima mwenzie, lakini huku bila matusi, bila kumpokea, bila kumpiga kwa ukali, bila kumsemesha kwa ukali, mtoto afanyi kwa. Lakini mtoto anakuwa the way ambavyo anaona, anaelekezwa, usifanye hicho hicho kibaya, usifanye, lakini anaona mama yupo zake, kila siku tunamfungulia anko mlango, anaona hii sawa, sio sawa. Siku utakuja kuanguka sehemu ambayo mbaya, ukaumia jicho, ukatoka meno, ukabaki mapengo, ndo nini sasa?
Unajua sister, umeongea maneno mengi sana, ulichozungumza mimi nimekuelewa. Wewe hujui masaibu mangapi mimi napitia, na nilikuwa natamani kabisa nani wa kuniuliza kile ninachokipitia mpaka nimejiingiza katika huo uraibu. Nilikuwa natamani ndugu yangu labda angeniuliza kwa nini imefikia hatua sasa nimefikia hali hii. Sio tu amefika na kuanza kuniambia niache pombe pasina kujua kwa nini nimekuwa mlevi kupitiliza. Ndugu, mimi kunitenganisha na pombe kwa sasa ni kitu kingine ambacho kigumu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ni bora ninywe pombe kuliko kuwa na akili zangu timamu ambayo nikaendelea kupata maumivu yale niliyoyapata. Ninapokunywa pombe inanisahaulisha na vitu vingi, mwili wangu unakuwa na ganzi, kutokuwaza na kufikiria chochote kilichonikuta kwenye maisha yangu. Na ndiyo maana nimeamua kujikita kwenye pombe, mimi kila siku niwe na kunywa pombe, ili mradi nisahau maumivu yote ambayo yapo kwenye moyo wangu, nisahau yale maumivu yote yapo yaliyopo katika kichwa changu. Na ndiyo maana sasa nimeamua pombe na mimi, mimi na pombe. Kwa hiyo ni starehe yangu ambayo nilochagua. Kikubwa Sijawahi kumzuru mtu yoyote, na ndo maana hata fujo zangu nakuja kuzifanyia nyumbani kwangu. Tofauti na hapo dadangu, utakuwa unanikosea. Laiti kama ungekuwa unatambua kwamba mimi kwa nini nimefika hatua hii, kwa sababu mimi unanifahamu, tumekuwa pamoja, unanijua. Mimi sijaanza kunywa pombe nikiwa mdogo, nimeanza kunywa pombe nikiwa mkubwa na akili zangu timamu. Nilitamani sasa dada yangu ungefanya utafiti, kwa nini baba yuko hivi sasa hivi? Mbona haikuwa hivi? Mbona future yetu inapotea ikiwa yeye mimi namtazama kama mwanaume? Kwa nini yuko hivi? Lakini sasa dada unakuja eti kunisema kwa nini sijui mjombako 1 2 3, kwa nini 1 2 3 hivi? Kwa nini sisi hatujajijengea utamaduni wa kumuuliza mtu kwa nini imefikia hatua hii, na tunaanza kumlaumu kwa nini anafanya hivyo vitu? Kabla ya kumlaumu mtu, cha kwanza jua kwa nini anafanya kitu fulani. Je, dada ushawahi kuniuliza mimi hilo swali? Kwa nini umefikia uraibu kiasi hicho? Nini kilichosababisha wewe uwe hivyo? Natamani kinachoniumiza kwenye nafsi yangu nimwambie ndugu yangu, huenda akanisaidia, lakini mwisho wa siku ndugu yangu anakuja kunifokea. Mimi siwezi kuacha pombe kwa muundo huo unaosema, kwa sababu ndo starehe yangu na ndo starehe ambayo inanipa mimi amani ya moyo wangu kuliko nikiendelea kuwa hivi. Kwa mfano kama hapo uliponikuta, mwili unauma, mwili unatetemeka, kuna vitu mimi nakosa, lakini nikinywa pombe sasa mwili wangu unakuwa sawa.
Kunywa pombe sio vibaya, watumiaji ndo wabaya. Ama pombe unavyoipeleka ndivyo inavyokupeleka. Sina imani ungekuwa haunywi pombe au hauamini pombe ndo kitu kinachokupa amani, usingefikia huko ulipofika sasa hivi. Na wewe mwenyewe, so licha ya mimi kukuuliza, wewe mwenyewe ungekuja kusema kinachokusibu, ili mimi kama nina uwezo wa kukusaidia nikasaidia, kama kuna cha kufanya kingefanyika. Lakini kwanza ulichukua hatua kuiamini pombe, ndo hicho kinachokukuta. Kwanza uliiamini pombe, kama hii pombe mimi ndo inanitoa mawazo, hii pombe. Lakini hapana, hatuwezi kuisemea vibaya pombe, sawa? Watu wanakunywa kwa starehe, lakini we unakunywa kile kitu ndo kitu ambacho we kinakutoa mawazo, ndo maana kinakuendesha vibaya. Matajiri hawanywi pombe eh? Mbona wanakunywa? Wanaendesha magari, wanafika nyumbani, wanaendelea na issue zao. Lakini sisi masikini tunaifanya pombe kama sehemu yetu ya kusahau vitu vyetu ambavyo tunaviwaza, machungu yetu, umaskini wetu, ndio maana inatugaragaza, inatufanya kama hivyo. Sio sawa, sio sawa kabisa. Acha niambie kinachokusibu, lakini huwezi kuniambia ukiwa na pombe. Huwezi kuniambia mimi pombe ndo kila kitu, wewe uniulizi, wewe unaambii. Hapana, acha niambie, afu uone mimi nitafanya nini. Cha kwanza acha ndo uje kuniambia. Usije kuniambia wakati una pombe, au usije kuniambia wakati bado hujaamini kama pombe ndo wewe inakuharibia kwenye vitu vyako au kwenye mipango yako. Sio sawa.
Sawa, mimi nitaacha ila nitapunguza. Lakini kuacha kwa sasa hivi kwa haraka kama unavyotaka wewe, mnaweza mkasababisha mkanikosa kabisa. Nitapunguza taratibu, lakini yote kwa yote haya masaibu mimi nayopitia ni wewe mwenyewe dada kutokutaka kunisikiliza. Natamani mtu awe ananisikiliza kwa sababu nilishakushauri vitu vingi sana, umekataa kufanya ukiamini kwamba wewe binafsi mambo yako unaweza kuyafanya. Sasa nimeona kama ndugu yangu anisikilizi, mimi nisikilizwe na nani? Acha maumivu yangu sasa na mawazo yangu niyapelekee pombe, ila ukinisikiliza pombe mimi naenda kuacha kabisa.
Mimi naahidi kukusikiliza ili hiyo hali isitokee. Mimi sihitaji hiyo hali.
Sawa, mimi nimekuelewa dada.
Ni hivyo tu.